Sasa kwa heshima kubwa nimlete mtumishi wa Bwana Mchungaji Gerald Ole Nguyaine aweze kufika sasa mahali hapa na kuleta maneno ya Bwana. Piga makofi mazaidi kwa Bwana, utukufu kwa Bwana.
Amen, amen. Unaweza ukaketi uweponi mwa Bwana, na ninawasalimu katika jina takatifu la Yesu Kristo. Ninafurahi mno kuwapo miongoni mwenu siku ya leo, na ninamshukuru ndugu yangu na rafiki yangu wa siku nyingi, mchungaji wenu Dr. Huruma Nkone. Kabla sijaendelea sana, ningalipenda kukupa taarifa kwamba katika wanaume ambao Mungu amewapendelea sana tena mno mno duniani ni pamoja na mimi, kunipa mke mzuri kuliko wanawake wote walioko duniani. Na ningetamani awasalimu kwanza ili kwa ridhaa yake niweze kuendelea kwa amani.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Amina. Mimi naitwa Aisa, ni mke wa huyu mchungaji hapa. Huyu anaitwa Mchungaji Ole. Tunamtukuza Bwana kwamba tumeweza kuwepo hapa kuanzia asubuhi. Uwepo wa Mungu ulikuwepo mkubwa sana asubuhi, na wakati huu uwepo wa Mungu bado uko ni mkubwa sana. Na tunaendelea kumuomba kwamba ushuke kwa wingi zaidi. Haleluya. Tunamshukuru Mungu kwamba tumeweza kuabudu pamoja na ninyi na kumpa Mungu sifa, kumpa Mungu utukufu. Maana neno lake linasema uweponi mwake kuna furaha tele, si ndio jamani? Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba ametupa furaha ya ajabu. Sisi tuko pale Dodoma. Mungu ametuweka Dodoma kwa wakati kama huu, na sisi tunatumika pale kwa uaminifu ambao anatusaidia kuwa nao. Na mchungaji wenu na mama mchungaji ni marafiki zetu wa karibu sana. Kwa hiyo wametualika na sisi tunapenda kurejesha shukrani zetu. Mchungaji, tusaidie kupeleka shukrani zetu kwa mchungaji. Tunawashukuru sana wachungaji wengine wote. Mchungaji Isaac na mke wake ni watoto wetu wa kiroho. Nilikuwa namkumbusha alivyokuwa anakaa nyuma ya mchungaji Ole. Tumefurahi kwamba yuko hapa anatumika. Jina la Bwana libarikiwe. Anaenda kuhubiri huyu hapa mchungaji Ole. Sasa andaa moyo wako ndugu yangu, maana Mungu anaenda kukuambia jambo. Linaweza likawa linarudia rudia lile lile, lakini ni kwa ajili yako. Usikae hapo ukasema fulani angekuwepo, fulani ange. Wewe upo, neno la Bwana linakuja kwa ajili yako kwa wakati kama huu. Kwa hiyo tunaenda kumshukuru Mungu kwamba ametupa hii neema tusikilize neno lake, lakini tunamwombea, tunakiombea hiki chombo cha Mungu akitumia anavyotaka. Naomba uinamishe kichwa pamoja na mimi, unyoshe na mkono wako kama unaweza mbele kumwombea mtumishi wa Mungu. Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru kwamba umetupa neema nyingine ya kuwepo nyumbani mwako ambako Bwana kuna furaha na amani na utulivu na utoshelevu wa moyo. Sante kwamba tumeweza kukusifu na kukuabudu wewe Bwana, na wewe umekaa katikati yetu. Tumekuinua, tunajua ya kwamba umevuta wengi wamekuja kwako Bwana. Tunaendelea kumwombea mtumishi wako ambaye amesimama madhabahuni pako mbele za watu wako wakati kama huu Bwana. Ninajua unalo neno kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya mioyo yetu Bwana, ambalo litatubadilisha na kutuonyesha njia ile ambayo tunapasa kuelekea. Ninamwombea katika jina la Yesu, maana tumetambua kwa uwezo wake mwenyewe hawezi jambo lolote. Ni wewe peke yako unaweza kufanya kupitia yeye Bwana. Sema maneno yako kupitia kinywa hiki kidhaifu ambacho Bwana wewe unakitia nguvu. Nena maneno yako Bwana kutoka katika moyo wa mtumwa wako ambayo wewe umeyaweka mwenyewe, ili Bwana yakalete badiliko la kweli katika maisha yetu, na uponyaji ule unaopitia neno lako Bwana ukamfikie kila mmoja katika jina la Yesu. Na sisi twajiachia kwako, mioyo yetu iko tayari kupokea Bwana kutoka kwako. Sema katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunaomba na kushukuru, na wote tuseme amen.
Amen. Thank you. Niwaletee pia salamu kutoka kanisa letu ICC Dodoma. Wanawasalimu sana. Tunasonga mbele na Yesu. Huko nyuma Dodoma ilikuwa inasemekana kama ilivyokuwa kwa Nazareti. Je, laweza neno jema kutoka Dodoma? Ndiyo, mambo mema yanatoka Dodoma. Bwana asifiwe. Na tuko hapa kama ushahidi wa ukweli huo. Basi naomba nikupeleke sasa kwenye neno la Bwana. Fungua pamoja nami kitabu kile cha Tito sura ya pili. Tito sura ya pili, tusome mstari wa 11 mpaka wa 14. Tito 2:11 mpaka 14. Maandiko yanasema, maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu, ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafishia watu wawe milki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema. Bwana alibariki neno lake. Siku ya leo ninataka kuzungumza na wewe, nikushirikishe ujumbe huu ambao nimeuita Neema Ifundishayo. Neema Ifundishayo. Neema ya Mungu ni mwalimu mzuri sana kwa wale ambao maisha yao yameguswa na neema hiyo. Na kulingana na kifungu hiki cha maandiko tulichosoma, neema ya Mungu ambayo imefunuliwa kwa watu wote inafanya mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza ni neema iokoayo. Neema hii inawaokoa wanadamu kutoka dhambini. Lakini neema hii ikishamuokoa mtu, inafanya jambo la pili muhimu katika maisha ya mtu huyu. Na kubaliana nami nichukulie hivyo, na naamini ndivyo ilivyo, kwamba wote tulioko hapa tumeokoka. Bwana asifiwe. Kwa hiyo sitajikita sana kwenye sura hiyo ya neema ya kuokoa, nikiamini neema hiyo imeshafanya kazi kwenye maisha yetu kwenye eneo hilo kwamba tumeokoka. Sasa kwa kuwa tumeokoka, basi utaniruhusu nijikite kwenye mazungumzo yangu nawe habari ya neema hii ambayo imetuokoa, kutufundisha namna ya kuenenda na kuishi katika wokovu huu ambao tumeupokea kwa neema. Bwana asifiwe. Na nikupe kwanza mjumuisho wa yale ninayokwenda kukuambia, alafu tuingie sasa kipengele baada ya kipengele. Kwa hiyo neema hii inatufundisha. Jambo la kwanza, neema hii inatufundisha kukataa. Hebu sema kukataa. Neema inatufundisha kukataa ubaya wa kila namna na tamaa za kidunia. Kuna neno la Kiingereza no. Tafsiri ya Kiingereza NIV inasema it teaches us to say no. Neema inatufundisha kusema hapana. Jamani, kuna wakati mwingine kwenye maisha yako ili utoboe inabidi useme hapana. Kuna maeneo mengine na wakati mwingine kwenye maisha yako ili upone inabidi useme hapana. Kuna maeneo mengine ili ushinde inabidi useme Hapana. Kuna wakati utajikuta ili utende makusudi ya Mungu kwa ajili ya maisha yako, inabidi useme hapana. Na neema hii inakufundisha jinsi ya kusema hapana. Uko pamoja na mimi watu wa Mungu? Kwa jambo la kwanza, neema inatufundisha kusema hapana. Kukataa kila kitu kinachokuja kwenye maisha yako ambacho hakina ndani yake makusudi ya Mungu kwa ajili ya maisha yako. Lolote linalokujia, hata liwe linavutia kwa namna gani, lakini kama halijabeba kusudi la Mungu kwa ajili ya maisha yako, neema inakupa macho ya kuliona jambo hilo katika sura yake halisi, halafu inakupa nguvu ya kusema hapana. Naweza ikawa ni proposal nzuri sana, mtu anakujia na pendekezo zuri sana, inaonekana ni jambo zuri, ni jambo tamu, lakini unaona ndani yake linakupelekesha kukukosesha Mungu wako. Neema inakuambia sema hapana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa inatufundisha kusema hapana. Jambo la pili, inatufundisha kuishi kwa kiasi na haki na utauwa. Kuishi kwa kiasi. Sio kila jambo unalotaka lazima uwe nalo. Neema hii inakufundisha hata kujiambia wewe mwenyewe hapana. Sio kila kitu ambacho mimi Ole nakitaka ama nakitamani niwe nacho ni lazima niwe nacho. Kuna mengine nataka kwa sababu tu ya tamaa yangu mimi mwenyewe. Neema inakufundisha pia kutambua tamaa zako ambazo hazikujengi na ujigeukie wewe mwenyewe ujiambie no, hapana. Bwana asifiwe. Nitumie tu mfano mzuri. Jamani, tunafahamu umuhimu wa maombi, si ndio? Umejiwekea utaratibu wako saa 11 alfajiri, napofika uamke, uwe na mazungumzo na ushirika na Mungu wako. Lakini majira hayo ambayo roho yako na nafsi yako imeshaamua ni jambo jema kuwa na ushirika na Mungu, mwili huu unasema ndio kwanza wakati wangu wa kuvuta shuka, niendelee kuuchapa usingizi. Neema, kikaa vizuri ndani ya neema, itakufikisha mahali. Kwa hiyo neema ya Mungu imetutokea, inawatokea watu wote, lakini tofauti na kuja wale waliotoa mwitikio wao kwa neema hii iliyofunuliwa na wale wengine ambao bado hawajatoa mwitikio wao. Mimi nina assume leo ninazungumza na watu ambao wameshatoa mwitikio wao kwa neema hii ya Mungu iokoayo ambayo imefunuliwa kwao, na sasa wako ndani ya neema hii. Na ukiwa ndani ya neema hii, neema hii inafanyika shule kwa ajili yako. Anakuwa mwalimu wako wa kukufundisha na kukuelekeza utaishije sasa ndani ya neema hii ya wokovu. Kwa hiyo ni sahihi kabisa kusema ya kwamba kila Mkristo mwamini ni mwanafunzi katika shule ya neema. Swali la kujiuliza, je, ni mwanafunzi mwaminifu? Maana shuleni wanakuwepo wanafunzi wengi, wapo watakaofaulu na wapo watakaoshindwa. Kufaulu na kushindwa kunategemea bidii ya mwanafunzi katika ile nidhamu ya shule. In fact, neno hili nayo yatufundisha. Hilo neno lililotafsiriwa kufundisha, ukienda kwenye lugha za asili Kiyunani, neno sio kufundisha hasa, neno ni kuadibisha. It disciplines us. Neema inakupa discipline ya maisha. Neema inakuadibisha katika maisha.
Na wangapi mnajua ya kwamba wakati mwingine kuadibishwa sio jambo unalopenda, lakini ni jambo unalohitaji. Inawezekana hutaki kuadibishwa, lakini unahitaji kuadibishwa, na kwa hiyo ni lazima uadibishwe. Neema hii ya Mungu inatuadibisha. Uko tayari kuadibishwa na neema? Bwana Yesu asifiwe. Sasa tujiulize, neema ni nini? Neema ni pale ambapo Mungu anakupatia kile ambacho hukustahili. Biblia inasema sisi sote tumetenda dhambi tukapungukiwa na utukufu wa Mungu. Na mshahara wa dhambi ni mauti. Ghadhabu ya Mungu inaangukia dhambi. Lakini Mungu katika wingi wa neema yake ametuzuilia neema yake hiyo, ghadhabu yake isituangukie kwa habari ya dhambi zetu, bali atupe neema ya uponyaji ndani yake Kristo Yesu, ambaye alimtoa kwa niaba yake akaenda msalabani kulipa gharama ya adhabu ambayo tulistahili sisi, kwa sababu sisi ndio watenda dhambi, lakini yeye kwa niaba yetu akaenda pale msalabani ili sisi tusipate hiyo ghadhabu ya Mungu kwa habari ya dhambi zetu. Neema ni pale Mungu anapokupatia wewe kile ambacho wala hukustahili. Tuko pamoja? Lakini kiendelea kupanua hiyo dhana ya neema, neema ni pale ambapo Mungu anakupeleka, anakuweka mahali fulani pa kibali ambacho wala hukustahili kuwa mahali pale. Hukupaswa wewe kuwa mahali pale. Mungu katika neema yake anaweza akakunyanyua kutoka jalalani, akakuinua kutoka mavumbini, kutoka katika majivu, akakupandisha, akakuketisha na wakuu. Mahali unafika wewe mwenyewe unajiuliza, hivi nimefikaje hapa? Lakini kilichokunyanyua kikakutumbukiza pale ni kitu kinachoitwa neema ya Mungu. Neema ya Mungu inakupa kitu kinachoitwa kibali cha Mungu, God's favor. Hallelujah. I am highly favored. Mimi ni mtu niliyependelewa sana na Mungu. Nina kibali cha Mungu. Ninatembea katika maisha ambayo wala nisingaliwahi kufika pale kama sio neema ya Mungu. Neema hii mimi ilinikuta nikiwa primary school, umri wa miaka 10 tu, niko shule ya msingi. Akaja mtu mmoja anahubiri kwenye kile kilichokuwa kinajulikana kama dini, darasa la dini shuleni. Akatufundisha Biblia wiki ya kwanza. Akarudi wiki ya pili. Mtoto huyu wa miaka 10 aliyetoka katika familia ya kipagani, hajawahi kusikia habari ya Biblia, hajawahi kusikia habari za Mungu, hajawahi kusikia habari za Kristo. Wiki ya kwanza anaelezwa habari za huyu Mungu wa mbinguni na neema yake inayookoa. Wiki ya pili anarudi huyu mwalimu kwenye darasa hili la dini, anatufundisha pale darasani. Mwisho wa kipindi chake anauliza, ni nani anayetaka kuokoka? Ninakimbia pale mbele, mwanafunzi pekee katika darasa la wanafunzi 30, ninapiga magoti pale mbele ya darasa, ninainua mikono yangu juu, ananiongoza sala ya toba, ninatubu kwa dhati, ninamkaribisha Yesu moyoni mwangu. Halafu anafanya kitu cha ajabu kwa neema yake, ananijaza na Roho wake Mtakatifu. Ninanena kwa lugha hapo hapo kwa mara ya kwanza katika maisha yangu, nikajua na kutambua na kufahamu kwa uhakika ya kwamba sasa hivi nafsi yangu inaungana na muumba wangu. Sasa hivi ninazungumza na muumba wangu. Nilijua bila theolojia yoyote, bila ufahamu wowote wa kibiblia, lakini ule ufunuo wa neema iliyonishukia saa hiyo ikaniokoa, ikanipa na kutambua kwamba kumbe mwanadamu anaweza akaunganika na muumba wake, akawa na ushirika wake, nafsi kwa nafsi, roho kwa roho, na actually ukaongea na Mungu. Neema ikafunuliwa kwangu kwenye chumba hicho cha darasa. Mungu akajifunua kwangu.
Kwa hiyo neema kwa namna nyingine ni pale ambapo Mungu mwenyewe anajifunua kwako, unapata kumjua Mungu binafsi na njia zake. Sijui kama kuna mtu ananisikiliza hapa. Jamani, unaweza ukamjua Mungu, wewe ukamfahamu Mungu, wewe ukazijua njia za Mungu kwa sababu ya ufunuo unaokuja kwa njia ya neema ya Mungu. Ngoja nikwambie, kuna namna mbili unaweza ukamjua Mungu. I wish ningekuwa ninaongea kwa Kiingereza. There is knowing about God and there is knowing God. Kuna kukuwa na elimu na maarifa na ufahamu juu ya Mungu na kuna kumjua Mungu. Kuna watu wengi duniani wanafahamu habari za Mungu. Mimi wakati ninasomea theolojia niliwahi kufundishwa na profesa ambaye alikuwa anafahamu mambo mengi sana juu ya Mungu. Lakini tulifika mahali nikaja kugundua alikuwa hamjui Mungu. Ni vitu viwili tofauti. Ili mtu afike mahali ajue mambo mengi kwa habari ya Mungu, anaweza akafundishwa na mwanadamu mwingine. Lakini ili mtu afike mahali yeye binafsi kutoka katika vilindi vya nafsi yake amjue Mungu, inahitaji ufunuo wa neema. Kwa hiyo neema ni pale Mungu anapojifunua kwako, unafika mahali wewe binafsi unamfahamu Mungu kama Mungu wako. Unajua mimi sasa hivi kwa neema nimefika mahali nina ujasiri wa kumuita Mungu, sio kwamba tu kama tunavyomfahamu kimaandiko, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Nina ujasiri wa kumuita Mungu Mungu wangu. Na ninaweza nikakwambia Mungu wa Ole akubariki. Unajua kwa nini? Kwa sababu ameshajifunua kwangu, ninamjua yeye ni nani, ninajua anaweza akafanya nini, ninajua wema wake, ninajua fadhili zake. Kwa hiyo ninapokutamkia habari ya huyu Mungu ambaye mimi nimeshamjua, amejifunua kwangu kwa neema yake na akubariki, najua ninachokisema na atakubariki. Neema inakufikisha mahali Mungu anakuwa Mungu wako. Sio Mungu wa Ibrahimu tu, sio Mungu wa Isaka tu, si Mungu wa Yakobo tu, si Mungu wa baba zako tu, lakini ni Mungu wako, maana neema imefunuliwa kwako. Ukamjua huyu Mungu na kupata kuzijua njia zake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neema ni pale Mungu anapokuleta unaingia katika hii ajabu, hii mystery, hii ajabu, hii njia hii ya kushangaza ya kumjua yeye na kuwa na mahusiano na yeye, kuwa na mahusiano na Mungu, relationship, mahusiano yako binafsi. Ibada yako haitegemei tu kusanyiko la watu wa namna hii. Ibada ya namna hii ni nzuri na lazima tukutane hivi, tuabudu hivi pamoja, lakini nataka nikuambie neema inakufikisha mahali anaweza asiwepo mtu yeyote. Mazingira yanaweza yakawa si rafiki hata kidogo, lakini bado unaweza ukawa na ibada na Mungu wako, maana hajulikani kwa mazingira, anajulikana kwa ndani ya vilindi vya moyo wako. Na ukimjua Mungu kwa namna hiyo, mazingira hayawezi kukuzuia kumwabudu yeye na kumwadhimisha yeye na kumuinua yeye kama jinsi Mungu alivyo. Maana neema imekupa kumfahamu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuletee jambo hili kwa sura nyingine. Tutazame haya mambo ambayo neema yafanya kwetu kwa mtazamo wa kimahusiano. Nimeshasema neema inafanya mambo hayo mawili, moja ni hasi, inatufundisha kukataa, alafu nyingine ni chanya, inatufundisha sasa kukubali na kufanya haya. Kuna mambo mawili hasi inatuambia tuyakatae: tamaa za kila namna na ubaya wa kidunia. Alafu kuna mambo haya matatu inatufundisha kuyakumbatia hayo.
Kuishi kwa kiasi, kuishi kwa haki na kuishi kwa utauwa. Bwana asifiwe. Nataka tuangalie haya mambo matatu ambayo neema inatutaka na inatufundisha kuyakumbatia na kuyaishi, tuyatazame kutoka mtazamo wa kimahusiano. Na ninataka nipendekeze kwako leo kwamba neema ya Mungu inakufundisha kuwa na mahusiano mazuri na wewe mwenyewe. Neema ya Mungu inakufundisha kuwa na mahusiano mazuri na watu wengine. Neema ya Mungu inakufundisha kuwa na mahusiano mazuri na muumba wako. Haleluya! Uhusiano mzuri na wewe mwenyewe, uhusiano mzuri na wengine, uhusiano mzuri na Mungu. Jambo la kwanza, uhusiano mzuri na wewe mwenyewe. Neema inakufundisha kuwa na kitu kinachoitwa kiasi. Sema kiasi. Kujifunza kuishi kwa kiasi ni kuwa na mahusiano mazuri na nafsi yako wewe mwenyewe. Maana unafika mahali una uwezo wa kuiambia nafsi yako no. Wangapi mnafahamu kwamba sio kila kitu nafsi yako inatamani lazima uipe? Hello somebody. Kuna vitu unataka lakini unajua sio vitu vizuri, unatakiwa uwe na mahusiano mazuri na wewe mwenyewe kiasi cha kutosha kujidhibiti na kujiadibisha wewe mwenyewe. Unajua Mungu anatuokoa nafsi zetu, anatuokoa roho zetu. Huu mwili haujaokoka. Na kwa bahati mbaya sana roho na nafsi tumebeba katika huu mwili ambao haujaokoka. Na mwili huu haujui mambo ya mbinguni, mwili huu unajua mambo ya duniani. Na unatafuta mambo ya duniani. Na tunaambiwa tukatae tamaa za kidunia. Lakini mwili huu kwa sehemu kubwa una gravitate, unalemea, unaelekea zaidi kwenye mambo ya kidunia. Na unaishi ndani ya mwili huu. Ni lazima uwe na uhusiano mzuri na huu mwili kiasi cha kuwa na nguvu ya kuudhibiti. Na neema ya Mungu inakupa uwezo huo. Unajua mimi bwana, ile tamaa sijui tu nimevutwa tu nikaanguka kwenye dhambi. Bwana, hauanguki kwenye dhambi, uliamua kufanya dhambi. Maana neema inakupa nguvu ya kuikataa hiyo dhambi. Mbona Yusufu alishinda? Pamoja na kwamba alikamatwa kwa nguvu kabisa. Wewe kama ni hilo joho mke wa Potifa, baki nalo, lakini nitatendaje jambo baya namna hii? Nimkose Mungu wangu? I'm out of here, baki na joho. Mimi ninakwenda, ninakimbia kuwa na Mungu wangu, kutunza mahusiano na Mungu wangu. Wakati mwingine unachotakiwa kufanya ni kukimbia. Run baby run. Ushindi wako wakati mwingine uko katika kukimbia. Sasa definition ya dunia ya kukimbia ni uoga. Ukikimbia maana yake wewe ni muoga. Ndio, ogopa dhambi. Uwe muoga kwa dhambi, kimbia. Sio kila kitu unachotaka ni lazima uwe nacho. Sio kila tamaa ya mwili wako lazima upatie huo mwili. Sasa neema ya Mungu, kama ukikubali kukaa ndani yake kwa adabu. Okay, ngoja nitumie mfano mwingine. Nimesema mwanzoni, sisi wote tuliomwamini Yesu ni wanafunzi katika shule ya neema. Sawa jamani? Kila mtu hapa ambaye amekuwa shuleni, kwenye shule uliojiunga nayo kuna kitu kinachoitwa sheria na taratibu za shule. Ili ukae kwenye shule hii na umalize kozi yako vizuri, lazima uzingatie 1, 2, 3, 4, 5 na kuendelea. Sawa? Niulize na uwe tu mwaminifu kabisa, unipe jibu la kweli kabisa. Je, ulipenda kila kipengele ya sheria za shule? Ulipenda zote? Hukupenda? Kuna zingine hukupenda kabisa. Ungepewa uhuru wa kufuta, ungechukua kalamu nyekundu, pe, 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 kata. Sawa? Lakini pamoja na kwamba hukupenda, ulitii hujatii? Ulitii. Kwa nini? Kwa sababu ulitaka umalize shule, si ndio? Bwana asifiwe. Ndivyo ilivyo kwetu kwenye neema. Kuna vitu kimwili Tunataka tuogelee ndani yake, lakini neema inasema no, hapana. Hiyo kwa wewe mwana wa Mungu umeshawekwa alama na chapa ya Kristo, eneo hilo sio la kwako. Mwili unataka uwe kule. Neema inasema kwenye sheria ndani ya shule hii ya neema ya Mungu, hiyo haitakiwi, ni lazima utii ili mambo ya kuendee vema, uweze kuhitimu vizuri shule yako ya neema. Unajua Paulo anagawanya maisha yetu wa Kristo katika zama mbili. Anasema katika wakati huu wa sasa na kuna wakati unaokuja. Na ndio tunapokuwa sasa na habari ya tumaini la baraka. Tutaingia kuliangalia sasa hivi. Lakini Mkristo, nataka nikwambie, shida na changamoto tulionayo kama Wakristo ni watu ambao tunaishi katika ulimwengu mbili kwa wakati mmoja. Tunaishi katika ulimwengu huu wa sasa wenye mambo yake na mivuto yake na vurugu zake na tamaa zake. Lakini sisi sio wa ulimwengu huu. Sisi ni wa ulimwengu ujao. Wenyeji wetu sio hapa, wenyeji wetu ni mbinguni. Tunatarajia mbingu mpya na nchi mpya, ambako huko ndiko tunako belong, huko ndiko uliko uwenyeji wetu. Lakini hiyo mbingu mpya na nchi mpya haijaja bado, tunaitarajia. Ndio maana moja ya vitu neema inafanya ni kutufundisha kutarajia hiyo mbingu mpya na nchi mpya inayokuja, ambayo Biblia inaita tumaini la baraka, kurudi kwake mara ya pili Kristo Yesu kutuchukua, hatimaye twende kule ambako ndiko wenyeji wetu uliko. But in the meantime, wakati huu bado tuna maisha ya kuishi hapa. Na neema inatuwekea mipaka. Sema mipaka. Neema inakuwekea mipaka. Mipaka mingine usivuke. Sema hapana kwa haya na yale na yale na yale. Kama una addiction inakusumbua, ni kwa sababu hujajisalimisha kwa neema. Neema ina nguvu ya kukupa kushinda hiyo addiction. Hivi addiction Kiswahili chake ni nini? Ni ulevi wa kitu fulani. Yaani kuna jambo limekukamata kwenye maisha yako, hauwezi ukaacha. Unajua kabisa ni baya, unajua kabisa hupaswi kulifanya jambo hili, unajua kabisa linakuharibu, linakuharibia mahusiano yako na Mungu wako, linakuharibia mahusiano yako na watu wengine, linaharibu familia yako, wakati mwingine linaharibu kazi yako, wakati mwingine linaharibu na afya yako, lakini bado unafanya tu, unajua halikufai. Igeukie neema, kwa sababu Biblia inasema neema inatufundisha kukataa. Piga magoti. Unajua wakati mwingine maombi yako yaendane na neno la Mungu. Piga magoti, mwambie Mungu, umesema kwenye neno lako unanipa nguvu ya kukataa. Uwe wazi mbele za Mungu. Mwambie kuna ubaya huu, mvuto wake unanizidi. Natamani kukataa, lakini binafsi sina nguvu ya kuiambia hapana. Lakini neno lako hapa linasema wewe unatoa neema ambayo inanipa nguvu ya kuambia tamaa hii hapana. Nimekuja mbele zako Baba, nipe hiyo nguvu, achilia hiyo neema juu yako niweze kusema hapana, nikatae ubaya huu ambao unaharibu maisha yangu. Mungu ni mwaminifu. Tukimlilia anatupa nguvu hiyo, anatupa uwezo huo, na tutaondokana na hicho kifungo kilichotufunga. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nimetoka kidogo, nilikuwa naangalia mambo haya chanya ambayo neema inatufundisha kwa mtazamo wa kimahusiano. Nimeshaangalia la kwanza kwamba neema inakufundisha kuwa na mahusiano mazuri na wewe. Na moja ya namna ya kuwa na mahusiano mazuri na wewe, kuwa na uwezo wa kujidhibiti. Jambo la pili nimesema ni mahusiano na wengine. Neema inakufundisha kutenda haki, kuwafanyia wengine yale ambayo wewe ungependa wengine wakufanyie, na kutokuwafanyia wengine kile ambacho wewe usingependa wengine wakufanyie. Jamani, maisha yetu ya Kikristo lazima ya translate kwenye maisha yetu ya kila siku. Wakristo wa siku za leo ni Wakristo ambao ni watakatifu siku ya Jumapili kanisani. Lakini ukienda ukamkuta Mkristo huyu huyu yuko ofisini kwake, inawezekana ni ofisi inayotoa huduma kwa umma, unakuta anatenda vile vile na wanavyotenda watu ambao hawamjui Mungu kwenye mazingira ya ofisi hiyo. Mtu anakuja leo ofisini kwako, una uwezo wa kumtatulia shida yake iliyomleta kwenye ofisi yako, lakini kwa sababu kuna utamaduni wa kuambia watu waje kesho kama wanavyofanya wasiomjua Mungu, na wewe unamwambia aje kesho. Kwa nini umwambie aje kesho wakati jambo hili liko katika uwezo wako kumfanyia sasa hivi? Kama ni mtu uliyekaa kwenye neema ya Mungu, utapata conviction ya Roho Mtakatifu, ushuhuda wa Roho wa Mungu utakuwa ndani yako. Utatambua ya kwamba jambo hili natakiwa kumfanyia mtu huyu sasa. Hata kama amekukuta unakunywa chai yako, ndivyo wanavyofanya wa ulimwengu, atamwambia subiri nimalize chai. Lakini wewe kama ni mtoto wa Mungu, unajua hujaajiriwa kwenye ofisi ile kwenda kunywa chai, umeajiriwa kwenda kufanya kazi, kuwapa watu huduma. Utaweka chai yako pembeni, mpe mtu huduma, akiondoka pale unapokuwa na muda pasipo mtu akuhitaji huduma, ndio unywe chai yako. Neema inakufundisha kuwa na mahusiano mazuri na wengine kwa kuwatendea haki. Mungu hana dhuluma na watoto wake hawapaswi kuwa na dhuluma. Christianity is countercultural. Imani yetu ya Kikristo inakinzana na utamaduni. Sisi Wakristo wakati mwingine tunavutwa kwenye mwenendo wa utamaduni, mwenendo ambao ni kinyume kabisa na maadili na mapenzi ya kimungu, lakini kwa sababu tu utamaduni blindly tunapofuka, tunavutwa, tunafanya kama wanavyofanya watu wengine kwa sababu ni jambo lililozoeleka kwenye utamaduni. Ngoja nikutangazie leo, kuwa Mkristo maana yake ni kuwa mtu wa tofauti. Watu wajue kwenye ofisi hii yuko mtu wa tofauti. Wakichunguza wanagundua tofauti yake ni kwa sababu neema imefunuliwa kwake. Huyu mtu ni wa tofauti kwa sababu anaishi ndani ya neema ya Mungu. Watendee wengine iwapasavyo kuwatendea, kwa sababu neema inatufundisha kuenenda katika haki. Jambo la tatu neema inatufundisha ni kuenenda katika utauwa. Utauwa ni kuwa na mahusiano mazuri na Mungu. Utauwa ni kuishi maisha safi, maisha matakatifu, maisha yanayompendeza Mungu, maisha yenye hofu ya Mungu. Na Biblia inasisitiza haya yote tunayafanya katika ulimwengu wa sasa, in the present age. Kuna watu wengine wanafundisha kwenye dini zao na imani yao kwamba unajua hapa duniani haiwezekani mtu kuwa mtakatifu, haiwezekani mtu kutenda mema, ni mpaka hapo utakapofika sijui kwenye hatua gani utakapokufa ndio utabadilishwa alafu uweze kutenda mema. Sikiliza bwana, Yesu akiingia ndani yako anabadilisha mashine nzima ya maisha yako, unakuwa kiumbe kipya, mambo yako yanakuwa mapya, ukurasa wa maisha yako unakuwa mpya, mwenendo wako unakuwa mpya, lugha yako inakuwa mpya, matendo yako yanakuwa mapya, na kwake yeye yote yanawezekana. Yale ambayo watu wengine hawawezi kufanya, wewe unapata neema inayokuwezesha, maana ndani yake Kristo Yesu na yaweza mambo yote katika ulimwengu huu wa sasa. Now uwe mtakatifu sasa, utende haki sasa, umuishie Mungu sasa, uwe na kiasi sasa. Haleluya! Sababu Yesu anasema ninalijenga kanisa langu ambalo malango ya kuzimu hayatalishinda. Ni kanisa shindi, Yesu analijenga kanisa linaloshinda. Na kanisa la Yesu sio mjengo huu. Kanisa la Yesu ni mimi na wewe. Yesu anawajenga washindi. A glorious church, a victorious church. Watu wanaoshinda kwa utukufu wa Mungu. Hallelujah. Neema inatupa uwezo. Mimi nimekuambia nimeokoka nikiwa na umri wa miaka 10. Nikiwa primary school. Nikafaulu nikaenda secondary school. Kipindi kile cha uteenager nimepiga na Yesu wangu. Kuna swali vijana wenzangu walikuwa wananiuliza. Waliniita majina ya kila namna. Wengine mshamba kwa sababu siendi kwenye disco nao, mshamba kwa sababu sifukuzi fukuzi wasichana kama walivyokuwa wanafukuza. Nimeitwa majina ya kila namna. Lakini ngoja nikwambie ndugu yangu, ukijikita ndani ya neema ya Mungu, wakuite majina yoyote watakayokuita, unajua hayo sio majina yako, uhalisia wako, identity yako ni Yesu. Na ukisha establish identity yako, ukafika mahali unatambua wewe ni nani, opinion ya watu, mawazo ya watu juu yako hayatakubabaisha. Mtu anayebabaishwa na yale watu wasemayo juu yake ni yule ambaye hajajitambua. Kama umeshaliweka sawa swala la utambulisho wako, identity yako, wewe ni nani ndani ya Yesu, wewe sema chochote unachotaka kusema. Kwa mimi walinisema majina mengi sana, lakini kuna swali walikuwa wananiuliza. Ole, wewe unawezaje? Unawezaje? Sasa najua hili sio kanisa langu. Pale kanisani kwangu huwa nawavuruga nawavuruga nawavuruga, alafu nawaweka sawa. Sasa alafu bahati mbaya mchungaji wenu ameshaondoka, lakini wasaidizi wake wako hapa. Kwa nikiwavuruga vurugaga, alafu mchungaji atakuja kuweka sawa. Uko tayari nikuvuruge kidogo? Wengine mnajifanya wa kiroho sana mpaka mnahama kwenye ulimwengu wa uhalisia. Mko hapa kiroho, wala hampo hapo kiuhalisia, hampo kwenye kiroho hicho. Mna imagine tu, mnafikiri fikiri tu, mko kwenye kiroho hicho, lakini katika uhalisia wala hampo. Ni binadamu wa kawaida tu. Lugha yenu ni ya kiroho tu, kila neno linapachikwa maneno ya kiroho kiroho tu, mnasahau wewe ni mtu wa kawaida. Ngoja nikwambie, wewe wala sio wa kiroho hivi ile, wewe ni mwanadamu wa kawaida tu. Na kwa sababu ni mwanadamu wa kawaida tu, unakumbana na kupambana na ya wapatayo wanadamu wa kawaida. Kwa mimi hawa vijana wenzangu, mimi nilikuwa real, nilikuwa mkweli kwao, nilikuwa halisia kwao. Mwingine wakati mmoja nikawaweka chini, nikamwambia sikilizeni rafiki zangu, mimi ni kijana mwenzenu, ninashambuliwa na mivuto inayowashambulia wavulana kama inavyowashambulia ninyi. Nikiwaona wasichana wanapita pale wananivutia kama wanavyowavutia ninyi. I had to be real. Maana huo ndio ukweli. Nikaambia tofauti iliyoko kati yangu mimi na ninyi, I have a source of help. Mimi nina mahali pa kukimbilia kupata msaada yale mawimbi yanapotaka kunizidi. Ninajua mahali pa kukimbia na kupiga magoti na kumwambia Mungu wangu, ninazidiwa hapa, moto unawaka, naomba unisaidie, tuliza moto huu ili nisikukose Mungu wangu. Ninakimbilia kwa Mungu, ninaomba neema, naomba rehema, naomba msamaha, ninaibuka mshindi. Naambia hapo ndio tofauti tulionayo. Na nyinyi mkitaka mshinde ni waunganishe na source. Anaitwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wengine, mimi majaribu wasipatagi, mimi huwa sijaribiwi. Wewe acha kutudanganya. Unaishi kwenye ulimwengu gani wewe? Majaribu yanakuja. Hata maandiko yanasema majaribu hayana budi. Lakini neema tuliona ni kwamba kwenye kila jaribu Mungu anaweka nini? Mlango wa kutoka. Neema inakuonyesha mlango. Wale wasio na neema hawauoni mlango. Nimewatibua kidogo, sijawatibua?
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema tukitarajia tumaini la baraka. Raha ya shule yoyote, raha kuu ya shule ni siku ile ya kuhitimu. Haleluya. Graduation day. Umevikwa lile joho lako la kuhitimu na kofia yako ile na hudi ile, umekabidhiwa na cheti chako cha kuhitimu, unapiga na picha, unageuka, unapiga namna hii, familia wanakuja, mnapiga picha, alafu chakula, partying and all that. Hiyo ndio raha ya shule. Maana siku ya graduation unasahau taabu yote uliopitia wakati wa shule. Na ukigeuka nyuma ukaangalia taabu zote hizo, unafika tu mahali unasema it was worth it, inastahili, maana hatimaye nimehitimu. Ndugu zangu, nataka niwaambie, siku ya kuhitimu kwetu inakuja. Biblia inaita tumaini la baraka. Ni siku ile atakaporudi Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo kuja kulichukua kanisa lake. Biblia inasema sauti ya parapanda kuu itasikika. Malaika atapiga baragumu lile litasikika kila kona ya dunia. Wale waliotangulia kulala katika Bwana, Biblia inasema hatutawatangulia, maana watafufuliwa, alafu watavikwa majoho yao yale ya graduation yanayoitwa miili mipya. Na sisi ambao tuko hai tunavikwa mavazi yetu ya graduation, miili ya utukufu. Na miili hiyo ya utukufu, mavazi yetu ya graduation, tunaweza kuruka kinyume na nguvu ile ya mvuto wa asili. Tunamlaki Bwana hewani. Hao tunakwenda nyumbani, hao tunakwenda kwa Baba, hao tumehitimu, hao tumemaliza shule. Shule ya neema inakuwa imeisha. Haleluya. Ndugu yangu, usikose siku ya graduation. Haleluya. Don't miss the graduation day. Inakuja. Jambo la mwisho nimalize, muda wangu umeisha. Neema inatufundisha, inatuandaa kwa siku ya graduation. Lakini wakati tunasubiri graduation, neema inatufundisha kutenda matendo mema. Haleluya. Na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu, Kristo Yesu Bwana wangu. Hapa ninazungumza sasa kwa habari ya utumishi wako. Mungu hajakuokoa ili uwe mtu wa kukaa kubarikiwa tu. Mungu amekuokoa akugeuze ufanyike baraka. Anataka akubariki ufanyike baraka. Wengi wetu, na mimi ni mchungaji, na ndio moja ya shida ninaona kwenye kanisa, tuna Wakristo wengi wanakuja kanisani kupokea tu, kupokea tu. They are just milking the church, milking the ministry of the church. Wanakamua tu huduma ya kanisa. Wao wanapokea tu, wanapokea tu, wanapokea tu. Na kuambia ndio, unapookoka kuna kipindi Mungu anataka upokee, upokee, upokee katika kitu kinachoitwa mchakato wa kujengwa na kuandaliwa kwa ajili ya kazi za huduma. Biblia ninayosoma, nenda kasome Biblia yako baadaye. Kitabu kile cha Waefeso sura ya 4. Waefeso sura ya 4. Nianzie pale mstari wa 8, kuna kitu kidogo nataka uone pale mstari wa 8. Waefeso sura ya 4 mstari wa 8, Biblia inasema Yesu alipopaa aliwapa wanadamu vipawa. Sasa kipawa Kiingereza chake ni gift. Nataka nikupe caution, nikupe tahadhari. Vipawa vinavyozungumzwa hapo sio vipawa vya kiroho. Sio sawa na vile Paulo anashughulika navyo kwenye Wakorinto. Kiteremka ule mstari wa 11 sura hiyo hiyo ya 4 kitabu cha Waefeso, Paulo anaanza kutaja hivyo vipawa ambavyo Mungu amelipa kanisa lake. Vipawa hivyo ninaita vipawa watu. Ametoa kwa kanisa wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa wainjilisti, wengine kuwa walimu, wengine kuwa wachungaji. Stay with me.
Ndivyo vipawa ambavyo Yesu anatoa kwa kanisa lake. Vipawa watu. Kwa kusudi gani? Vipawa watu hawa Yesu anatoa kwa kanisa lake ili kuwaandaa watakatifu wengine wote. Sasa neno la Kiingereza pale ni to equip, yaani kuwawezesha, kuwapa mafunzo ya kuwapa maturity, ukomavu wa imani na utendaji huduma, wafike mahali sasa mwili mzima unaweza ukafanya kazi ya huduma ndani ya kanisa la Bwana. Anaendelea, amesema ametoa vipawa, ni vipawa watu. Kazi ya vipawa watu hivi ni kuandaa watakatifu kwa ajili ya kazi ya huduma, ili sasa hawa watakatifu mmoja mmoja wakifanya kazi ya huduma, kanisa la Bwana lijengwe, liimarike, lifikie maturity ya imani, ukomavu wa imani, kumfanania Yesu, ili tusisukwesukwe tena na kila namna ya wimbi linalopita. Ngoja nikwambie, unapokuja kanisani hauji hapa kutia joto tu kwenye kiti unachokalia mwaka nenda mwaka kuja. Lazima ifike mahali una graduate kutoka mtu aliyekuwa anafunzwa kuwa mtu sasa anayeweza kuwafunza wengine, kutoka mtu aliyekuwa anatumikiwa kuwa sasa mtu anayeweza kutumika ndani ya nyumba ya Mungu. Niwavuruge tena kidogo zaidi. Kama unakuja kwenye kanisa hili, mwaka umepita sasa, unakuja tu unakaa unaondoka, unakaa unapokea unaondoka, halafu hakuna huduma yoyote wewe unafanya hapa kanisani, haulitendei kanisa haki. Nilitegemea kusikia amina, maana hiyo ni kweli. Litendee haki kanisa la Bwana Yesu, maana Biblia inasema wewe ni kiungo katika mwili, na huduma ya kila kiungo kinahitajika katika mwili. What are you doing to build up the church? Unafanya nini wewe? Unatoa nini? Biblia inasema ni heri kutoa kuliko kupokea. Maana yake kuna baraka kubwa zaidi katika kutoa katika kupokea kuliko katika kupokea. Na mimi hapa sizungumzi utoaji wa fedha. Maana kwenye kanisa la leo ukizungumza utoaji, vichwa vya watu vinakimbilia pesa. Money is not everything. Wakati mwingine pesa zako hazitakiwi, kinachotakiwa ni uwepo wako, kinachotakiwa ni utumishi wako, kinachotakiwa ni skills, weledi wako, kinachotakiwa ni taaluma yako, your expertise kwenye jambo fulani. Be available, upatikane, utoe huduma hiyo ulionayo, utoe skills hizo ulizonazo, toa muda wako, toa kazi yako, toa nguvu kazi yako. Mimi napata shida kweli, ngoja niwaambie. Mimi juzi nimemaliza ka project fulani ya ujenzi pale kanisani kwangu. Tunafika mahali kwenye ule ujenzi kuna vitu ambavyo sisi back in the day huko nyuma tulikuwa hatumlipi mtu kufanya hiyo kazi. Tunakuja tunakunja mikono ya mashati yetu tunafanya kazi ndani ya nyumba ya Mungu. Wakristo wa siku za leo wako radhi watoe hela alipwe fundi afanye kazi ambayo yeye anaweza akafanya. Ngoja niwaambie kitu kimoja ambacho mnamisi Wakristo wa siku za leo. Unapoingiza nguvu kazi yako kwenye ujenzi wa nyumba ya ibada ya Mungu, there is a sense of belonging. Unajijengea hali fulani ya kujisikia wewe ni sehemu ya nyumba hiyo ya Mungu. Na hiyo ni kitu kikubwa sana, hakiwezi kununuliwa na pesa. Toa nguvu yako pale unapoweza kutoa nguvu yako kwenye huduma ya kanisa. Toa muda wako pale unapoweza kutoa muda wako kwenye huduma ya kanisa la Bwana. Toa taaluma yako pale ambapo taaluma yako inaweza ikatatua jambo la huduma kwenye kanisa la Bwana. Ina maana kubwa na ina baraka kubwa. Nimalizie na andiko lililoko kwenye Timotheo ya pili sura ya 2 mstari wa 21. Paulo anazungumza habari ya kufanyika vyombo vya heshima vinavyomfaa Bwana kwa ajili ya kila kazi njema. Vyombo vya heshima vinavyomfaa Bwana kwa ajili ya kazi njema. Nimalizie na kukuambia, na kama unaandika, andika hili, itakusaidia. Ni msemo unaoonekana ni rahisi sana, lakini ukitulia kuangalia kwa undani imebeba, imesheheni uzito mkubwa sana wa umuhimu. Andika. Uko tayari kuandika? Njia ya Mungu ni watu. Njia ya Mungu Ni watu. Mungu hufanya na kutimiza mapenzi yake kwa watu wake kwa kuwatumia watu wake. Mungu huleta mabadiliko kwenye huduma ya kanisa lake kwa kuwatumia watu wake. Na Mungu anawatumia wale ambao wako tayari kutumiwa, wale ambao wamejicommit, wamejitoa kabisa kwa Mungu kulitumikia shauri la Mungu. Biblia inasema kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 13 mstari wa 36, naye Daudi akiisha kulitumikia shauri la Mungu katika kizazi chake alilala. Daudi alimaliza kulitumikia shauri la Mungu. Maana yake unajua nini? Kila kitu ambacho Mungu alitaka kifanyike kwenye kizazi cha Daudi, David was available. Daudi alipatikana kutumiwa na Mungu ili hilo kusudi la Mungu liweze kutimia kwa watu wa Mungu. Je, ni mara ngapi kuna vitu Mungu ametaka kufanya kwenye huduma ya VCCT, apeleke kanisa hili kwenye level nyingine tofauti kabisa, lakini hukupatikana Mungu akutumie ili kulihamisha kanisa lake na huduma yake kwenda kwenye level nyingine? Na kuachia hili leo, moja ya vitu neema ya Mungu inatufundisha ni kumtumikia Mungu, kutenda matendo mema katika nyumba ya Bwana, katika kutoa huduma ya Mungu kwa mwili wa Kristo kwa ndani na kwa jamii iliyotuzunguka. Lakini Mungu anawatumia watu. Mungu ananitumia mimi, Mungu anakutumia wewe. But you must be available. Lazima uwe willing, lazima uwe tayari kutumiwa na Mungu, na lazima ukubali kuandaliwa kutumiwa na Mungu. Huwezi kuwa tu mtu umekaa tu, ni mtu tu akupokea huduma. Utatoa huduma lini wewe? Kanisa Yesu analijenga ni kanisa la watumishi. Kunakuwa na continual graduations. Unaanza na level hii, mwongofu mpya unajengwa kwenye misingi ya neno na imani. Unafika mahali sasa na wewe unaweza ukawaleta wengine kwa Yesu, na wewe unaweza ukainstruct wengine kwa Yesu. Kuna huduma mbalimbali ndani ya kanisa la Bwana. Unakuwa uko active ndani ya kanisa. Ndugu zangu, haiwezekani kila Jumapili unaingia mlango huu, unakaa katikati ya baraka za Bwana, zinaisha, umenyonya, umefyonza kama vile sponge, alafu unaondoka huko mitaani kwa sababu hutumii. Ngoja nikuambie Bwana, wengine mnakaukiwa kwa sababu hamtumiki. Bwana anawajaza wale wanaotumika. Kadri anavyokutumia anakujaza baraka, anakujaza nguvu mpya, anakujaza tumaini jipya. Kutumika, tumika ili Bwana akureplenish. As you serve him you get replenished. Unahuishwa upya. Lakini kama unakuja tu unapokea, leo umejaa, umevimbiwa baraka, unaenda ofisini wala haumshuhudii mtu, umekaa tu, baraka zinaanza kudrip, zina drip, zina drip. Kufika Friday umekaukiwa kana kwamba wala hujawahi kwenda kanisani. Unakuja tena Jumapili hapa mkavu, wana hakuna joto unaleta ndani ya nyumba ya Mungu. Ngoja nikwambie Bwana, tunatakiwa kutumika sisi wote, tunakuwa ni cheche ndogo ndogo, tunawaka moto wa Roho Mtakatifu. Siku ya Jumapili tukikutana hapa ni bonfire, ni mlipuko, maana umeleta pamoja cheche zilizo hai kwa ajili ya Yesu. Sasa mimi ndivyo ninavyoongeaga ICC. Mkikasirika msiniite tena. Lakini hutakiwi kuwa mtu unayekaa tu. Neema uliyopokea inakufundisha utumishi. Wewe unatumika wapi? It's not just about giving money yako, pesa yako. No. Wewe unahitajika. Naomba inamishe kichwa chako.